Players wako hivyo wanagombaniwa duniani kote. Sio kwa hiyo Young African wako pabaya na Mayele amesema hawezi kusign mpaka aweze kuwa na hela za kutosha, na kama wataweza kumshawishi na mpango wakati ambao wanao kabla hawajaenda Malawi wamemwambia kwamba wanaweza kumuongezea mpaka milioni 40. Zilikuwa 35. Wanaweza kuongezea mpaka milioni 40. Mchezaji anataka zaidi ya hizo sababu kuna ofa zimekuja mpaka milioni 60 kwa mwezi. Sasa wewe kama wewe unatafuta hela una watoto kama vile, unajua maana watoto wengi anazaa sana. Maana anazaa sana kama sisi Waha kuliko kwetu Kigoma tunapozaliana. Kwa hiyo kama anazaa sana, mahitaji ni mengi, anahitaji kupata hela za kutosha kila siku, lishe familia, watoto, unanielewa? Kwa hiyo kikubwa ni kwamba anaangalia maslahi, wapi pana maslahi makubwa. Kama ana maslahi makubwa atabakia Young African, anaweza kabakia kama utampa hiyo hela anayotaka yeye. Lakini kama utampa hela, Mayele huyu anaondoka zake.
Tumalizie, mzungumzie jezi namba 6 ambaye anatajwa sana na Yanga. Kwa namna ya sifa ambazo zinazoendelea, unadhani anafanananaje huyo mchezaji jezi namba 6 ambaye anakuja kukata umeme pale Young Africans?
Jezi namba 6 kuanzia juzi baada ya kuibwa Fabrice Ngoma, Ruamba Ngoma. Sasa hizi umesikia inafanywa promotion? Hakuna. Hebu chungulia kwenye page yote ya Young African au page yote ya wasemaji wa Yanga na ma digital content wa Yanga, angalia kama inafanywa promo jezi namba 6 toka siku hiyo. Kitumbua kimeingia mchanga shehe. Jezi namba 6 imeibwa mpaka na yenyewe imeibwa hiyo jezi. Unaona nzuri. Kwa hiyo sasa hizi waandae jezi namba 8 au namba 9 au namba 10 na sio namba 6 tena. Hiyo ishatoka. Na hutosikia wanafanyia promo wallahi nakwambia. Na toka juzi baada ya sakata za Fabrice Ngoma umesikia inapostiwa jezi namba 6? Ukinionyesha hapa na laki 5 hapa hapa. Nionyeshe. Inapostiwa hapa. Haipostiwi jezi namba 6 sababu kitumbua kimeingia mchanga. Jezi namba 6 ilikuwa ndo hiyo hapo ya Fabrice Ngoma. Dira Mohamed Zogani kawaambia subirini kwanza. Yanga kwa anataka kuingiza hela juzi. Kawaambia subirini kwa sababu Ahli nao pia wamepeleka ofa. Hizo za Cuba nakupa sasa taarifa yako. Ahli pia wamepeka ofa. Kwa hiyo jamaa anasikilizia ofa Al Ahly ikoje? Na Yanga, kwa maana Yanga bado tukiza tulieni kwanza msingize hela wale.
Kwa yule huenda ndo akapewa jezi namba 6.
Yule baada ya sasa Fabrice Ngoma. Na hapo kwa hiyo tayari kodi washaiharibu, kitumbua kimeingia mchanga, sherehe imevamiwa na waraji. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba sasa hivi wana hali ngumu sana Young Africa. Na ndio maana wanatuletea mpaka wachezaji wa majaribio. Yaani hawana uhakika nao. Scouting yao haiko bora sana. Yaani mpaka wanatuletea under 20 wa majaribio. Unaelewa? Sio umeona wamekuja pale wachezaji kutoka Uganda wa majaribio, yani unakuja kutest, una uhakika.
Bana dokta, niseme asante kwa timu yako.
Poa poa. Hatakuwa na pesa, mimi siwezi kubaki Yanga. Na kwa ofa ambazo zimefika mezani kwa Mayele kuna asilimia ndogo sana ya kubaki Yanga. Na ukija kuangalia mpaka dakika hii kuna kauli moja alizungumzia Ally Kamwe mwenye gari ile pale. Bwana Ally Kamwe gari yake ni pale. Alizungumzia Ally Kamwe hiyo kauli kwamba yeye Young Africa walikofikia wao sio watu wa kugombania wachezaji au sio watu wa kubembeza wachezaji. Wachezaji ndio wanabembeza kucheza Young African, which is not true. Sasa hivi sasa timu nzima ya Yanga kuanzia viongozi, machawa mpaka viongozi wa nchi wengine, mawaziri, sasa kuwataja rafiki zangu wote wanampigia magoti Mayele kumwomba asaini mkataba mwingine na Yanga. Unanielewa? Yaani kuanzia mawaziri, kuna wengine mpaka wakuu wa mikoa wakubwa tu, kuna wengine ni waheshimiwa wazito, ukiwataja hapa mic itapasuka hii. Unaelewa vizuri? Wanapiga magoti kumwomba Mayele asaini asalie Yanga. Asajiulize ile kauli ya Ally Kamwe alitoa akiwa amesinzia au akiwa ameamka asubuhi au alikuwa tongo tongo. Duniani kote vilabu vyote vikubwa wachezaji wazuri wanagombaniwa. Unaelewa vizuri? Ndio maana kuna angalia Declan Rice. Declan Rice ilikuwa na ofa zaidi ya 4 kumhitaji Arsenal. Arsenal wakapeka ofa ya kwanza wakakataa. Arsenal wakapeka ofa ya pili wakakataa. Ofa ya tatu ndio watu wakakubali. Unaelewa vizuri? Lakini kwa jina Ronaldo Arsenal sasa Declan Rice lazima igombanie.